Institutions of accountability kuisimamia hiyo itakayokuwa reformed. Idara ya usalama wa taifa historically imekuwa ni jeshi binafsi la rais, ni sehemu ya ofisi ya rais, na kwa miaka mingi basically mpaka mwaka 96 walikuwa hamna hata sheria ya inayowatambua, inayo regulate activities zao. Ni mwaka 96 ndio sheria hii ilitungwa wakati wa Mkapa, ambao kwa mara ya kwanza ilituambia idara ya usalama wa taifa ni kina nani, vitu gani wanaweza kufanya, vitu gani hawawezi wakafanya, hivyo wanavyoweza kuvifanya wanavifanyaje. Kwa hiyo ni sehemu ya ofisi ya rais. Tatizo nilisema labda hukuwepo mwanzoni, tatizo ni kwamba idara hii tangu ukoloni ikiitwa Special Branch ilikuwa na kazi ya kupambana na wapinzani wa serikali. Ukoloni ilikuwa na kazi ya kupambana na TANU. Baada ya uhuru ikawa na kazi ya kupambana na wapinzani na wakosoaji wa serikali ya Mwalimu Nyerere. Miaka yote ya 60, miaka yote ya 70, idara ya usalama wa taifa ilitumika kupambana na yote anayemcriticize baba wa taifa na serikali yake na watu wa namna hiyo. Kuanzia miaka ya baada ya miaka ya 90 tulipoingia vyama vingi, na kwa kuangalia historia hiyo ya excesses za idara ya usalama wa taifa, hii habari ya kunyanyasa watu ni ya miaka mingi sana. Ndiyo ikatungiwa sheria kwamba katika mazingira ya mfumo wa vyama vingi vya siasa huwezi ukawa na private army ya Ikulu ambayo kazi yake ni kufanya anavyotaka rais bila kufuata sheria bila nini. Ndio ikatungwa hii sheria kwa mara ya kwanza. But the ethos, ile falsafa ya usalama wa taifa ni ile ile. Usalama basically maana yake ni wala sio usalama, ni rais asisemwe vibaya, chama chake kisemwe vibaya. Na ndio maana miaka yote idara ya usalama wa taifa ya kwetu inahangaika na wapinzani. Kwenye wakati wa uchaguzi inakuwa so busy, inapambana na wanaoishambulia serikali magazetini na mitandaoni na kwenye mikutano ya hadhara, kwa sababu imefuata ile falsafa ya tangu ikiitwa Special Branch kwamba hawa wanaoisema sema serikali vibaya washughulikieni. Pamoja na kwamba sasa tuna sheria inayosema kwamba ni marufuku kutushughulikia sisi tunaopinga serikali, lakini ni idara imetoka ilikotoka, haijabadilika. Kwa unahitaji reform ya idara yenyewe na unahitaji